Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu tena katika siku hii nyingine tena ambapo nipo naye Sheikh letu Said Saleh Al-Ahdali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hayakallah.
Naam, bayakallah. Naam, somo leo nafurahi kukuona tena, kupatana naye tena. Alhamdulillah, ni neema katika neema za Allah watu kupatana.
Alhamdulillah.
Naam, leo labda ningependa tuongelee swala la vijana wetu hawa sasa. Tunaona mujtama umebadilika, vijana wameharibika. Labda ni nasaha gani ningependa kuambia vijana wetu?
Nasaha ya kuwapatia vijana wetu na sisi wenyewe pia.
Naam.
Kwanza, alhamdulillah, haya tunayoyaona yote kwa ufupi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashayaweka wazi katika hadithi zake, ashayabashiria.
Allahumma.
Mtume sallam alituambia kutakuja kuwa na mabadiliko makubwa katika tabia, katika mfumo wa maisha, katika uchumi, katika kila kitu. Mtume sallama ametuwekea wazi, na kwa hii fursa fupi haitotosha kueleza hadithi za Mtume sallam, lakini hakuna Muislamu ambaye kwamba hajui kuwa Mtume akhiru zaman alisema kutakuja kuwa na mabadiliko katika maadili, tabia, mienendo, mitindo. Yani huu umma utawaiga wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa wanavyoni, wasiokuwa wacha Mungu. Yani tutawaigiza Mayahudi na Manasara step by step, kama alivyokuja katika hadithi, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in. Kwa hivyo hakuna la ajabu. Lau pengine naweza kusema shari linaloonekana katika akhiru zaman ndio kheri yenyewe. Kivipi? Kwa sababu leo ingelikuwa haya mambo na mabadiliko hayakuja, tungebaki na wasiwasi, bali na hata wale maadui wa Uislamu wangebaki kutuambia mtume wenu alisema kutakuwa hivi na hivi na hivi, mbona hayo mabadiliko hayajakuja? Lakini tuyaona wenyewe, hata wao wenyewe wayaona, na ndio sababu na chanzo cha mabadiliko makubwa kama haya. Kwa hivyo ni kheri, si shari, ingawa si mambo mazuri. Wala mtume hakuyabashiri kwamba basi yakija mambo hayo watu wayafuate, la, bali tutahadharisha tushikamane na imani yetu. Kwa hivyo vijana, wasia mkubwa ambao naipatia nafsi yangu na nyinyi, sababu sote hakuna kijana, kila anayeandikiwa thawabu na madhambi si kijana tena huyo, yuwabeba masuhulia yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Ana responsibility kamili ya kubeba majukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutosheke na neno la Mwenyezi Mungu, wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tatizo kubwa ni swala. Swala imetupwa. Lau tukaswali swala ya faradhi tu kisawa sawa, asubuhi, alfajiri, adhuhuri, alasri, maghrib na isha, hizi swala tano ambazo ni nguzo ya Uislamu, zikiswaliwa sawa sawa, basi matatizo yote yatapotea. Kutakuwa hakuna munkar, hakuna fahsha, hakuna machafu, hakuna upuzi. Na mtu akiongeza na swala za sunna, basi atazidi kupanda daraja kwa Mwenyezi Mungu, atakuwa katika auliya Allah, katika mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni kutekeleza faradhi tano na kuepuka machafu yote na maasi yote na kufanya sunna kadri unavyoweza. Mwenyezi Mungu atatuafikia kila la kheri. Hakuna tatizo lolote katika kuelewa Uislamu wetu na mwelekeo wetu wa akhira. Barabara iko nyeupe kabisa: faradhi, kuepuka haramu na kujibidisha katika sunna. Mwenyezi Mungu atatuafikia inshallah kila la kheri.
Amin inshallah. Shukran sana Said. Jamani, swala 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 ya tafakari haya. Shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.